Naweza nikakaa nikaingia Instagram nikaanza kutafuta vidonda, ehe, nani mwenzangu anayetengeneza hivi vitu wa nje ya nchi, naangalia hapa ndo kampasua mtu, ubongo huko nje, kwa nikawa nafuatilia sana Instagram na nikawa follow sana wanaofanya hivi vitu kwa sababu ya kuona reference ya namna ya wao wanavyofanya hizi mapambo athari. Kwa majina naitwa Jafari Athumani almaarufu Chita Jeff. Mimi ni msanii wa utengenezaji wa mapambo athari katika filamu na tamthilia. Baada ya kuanza watu kupenda nilichokifanya, kiukweli nilikuwa excited sana na nikasema sasa kuanzia sasa hivi inabidi nisome. Sasa siwezi kusafiri kwenda nje kwa sababu ni gharama, lakini hata wale watu ambao wanafundisha muda kwao unakuwa ni mdogo sana. Aza itakuwa ni taratibu na miezi kadhaa ili mpaka uje uwe hodari. Kwa hiyo nilichoamua kufanya ni kuingia YouTube kwa sababu mzungu hafichi kitu. Baada ya kuingia YouTube nikaanza kujifunza, nikaanza kusoma online, kukesha na kukesha na kukesha na kukesha. Mungu akasaidia mpaka hapa nilipofika, YouTube ndio imenisaidia. Wakati mwingine wao wenyewe wanapenda kidonda kisitishe, hasa TV station ambazo zinarusha maudhui ya filamu, tamthilia ya Tanzania, huwa hawapendi vidonda kiwe kwenye uhalisia kabisa, kwa sababu watu wengine wataogopa kuona jeraha la namna hiyo. Vile vifaa ambavyo vinahitajika ni gharama kuvipata, yani zile product muhimu ambazo mara nyingi hazina athari katika mwili wa binadamu baada ya kufanya hiyo mapambo athari, baada ya kutengeneza kidonda. Kwa hiyo nikaona nitumie hivi ambavyo naweza nikavipata nchini kwetu. Wakati mwingine huwa tunatumia ngano ya kawaida ambayo inapatikana madukani kote, lakini pia wakati mwingine huwa tunatumia gundi ya mbao ambayo pia inapatikana madukani kote katika nchi yetu. Wakati mwingine huwa nafanya workshop tu za online na nafanya vidonda katika magroup za Telegram and WhatsApp group. Lakini wakati mwingine nikiwa naenda seti kuandaa baadhi ya filamu fupi, huwa pia nakuwa na vijana ambao naona huyu ana nia ya kweli, anataka kujifunza kweli, huwa anaona pia pale practice nikiwa nafanya hivyo, ndio nagawa masomo kutokana na hichi kipaji changu.